E bwana, hili ni moja kati ya tukio ambalo of course lilikuwa linasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wamekuwa wameturn to haters, naweza nikasema hawahitaji kuweza kuona big move ambazo wanakuwa wanazifanya baadhi ya wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya, lakini nyuma yao kwa asilimia kubwa sana basi kunakuwa kuna watu ambao wanakuwa wanapinga hiyo miondoko isiweze kutimia kwa namna moja au nyingine. So kuna makundi ya aina mbili, kuna watu ambao wanakuwa na support, lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wana hate, hawataki kuweza kuona kwamba movement yoyote inakuwa inafanyika baina ya wasanii hawa. That's why tunakuwa tunaona mziki wetu kwa asilimia kubwa sana umekuwa bado ukiwa nyuma compared na mziki mingine haswa ya kutoka magharibi na South Africa huko au kusini kwa namna moja au nyingine, nikimaanisha huku ambako mziki wa mapiano umelise, lakini pia huku ambako pia mziki wa Afrobeat umeweza kulise na macelebrity tofauti pia wakiwepo hapo online na kwa namna moja au nyingine. So kuna jambo zito ambalo of course limeweza kuhappen katika industry na kuweza kusimamisha, naweza nikasema, nchi kwa muda mfupi, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kumgusa direct moja kati ya macelebrity wakubwa sana, lakini pia moja kati ya watu ambao of course wamekuwa ni chachu kubwa sana katika industry iendelee kukua kwa kiasi kikubwa sana, ambao of course wamekuwa wakiadd kitu kikubwa sana katika industry na kuendelea kufanya utofauti mkubwa sana uendelee kutokea kwa namna moja au nyingine katika industry. So kuna big issue ambayo imeweza kuhappen hapa na of course imekuwa ikileta ladha ambayo ni ya tofauti sana katika game au katika industry baina ya hawa macelebrity wawili, kwa sababu wamekuwa wako katika plan ambayo hii plan wamestake kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwamba one day one time basi wataweza kujikuta wanaingia katika marriage, naweza nikasema, au ndoa ambayo of course itakuwa inawasaidia wao kwenda ku keep closer na kwenda kufanya baadhi ya vitu viendelee kuwa simplified kwa namna moja au nyingine. So baada ya kuonekana kwamba amekuwa akizuiwa sana na vikwazo vimekuwa ni vingi sana kwa Zuchu kutaka kufikia ile destiny yake ambayo alikuwa ameiplan kwa kuweza kuwa mke wa Diamond Platnumz, basi kuna jambo ambalo imeonekana ameweza kulifanya, na hili ni jambo ambalo of course limeweza kuumiza watu wengi sana na kuweza kuwapa huzuni watu wengi sana baada ya hichi kuweza kuhappen kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Zuchu bwana ameweza kureveal tu makucha yake jinsi alivyo, kwamba amekuwa akifake kwa kipindi cha muda mrefu sana lifestyle yake, imradi tu aweze kumpata Diamond Platnumz na kuweza kumweka katika utawala wake, lakini hili swala limekuwa ni gumu kwa kiasi kikubwa sana, na tukitrace back bwana, kumbukumbu zetu zinatuambia kwamba Zuchu bwana ameweza kutoka kipande cha Zanzibar, na kama unavyojua Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo of course nayo yamekuwa akisifika sana kwenye masuala ya mapenzi, lakini pia hata uchawi na vitu kama hivyo. So hii imekuwa ni kutokana kwamba amekuwa akisifiwa kwa baadhi ya hizo sifa mbili. So sio moja kati ya sifa ambazo of course zimekuwa zinabamba sana na kutrend sana maeneo ambayo ya ziwani. So kuna jambo ambalo limeweza ku happen baada ya Zuchu bwana kuweza kuanza kutafuta plan B, na hii plan B ilikuwa ni kumtengeneza, naweza nikasema, Diamond Platnumz ili awe mpenzi wake wa milele kwa namna moja nyingine. So kwa sababu ameweza kutumia njia ya maneno na vitu kama hivyo, lakini bado inaendelea kuleta ugumu, akaona it's best kuweza kupata namna kuweza kumtengeneza ili kuhakikisha kwamba basi aweze kumshikilia kama ambavyo wanawake wengine pia mjini wamekuwa wakifanya formula kama hiyo kuweza kuwashika waume zao ambao kwao wameona ni wa faida kubwa, japokuwa wao wamekuwa hawahitaji. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu imekuwa na mapokezi ambayo ni mabaya sana, kwa sababu watu wengi wameweza kushangazwa kwamba level ambayo ameweza kufikia Zuchu basi imekuwa ni level ambayo ni mbaya sana, japokuwa amekuwa akionyesha interest ya kuweza kumpenda Diamond Platnumz, lakini kwa level ambayo amefikia basi imekuwa ni level ambayo sio nzuri kwa namna moja nyingine, kwa sababu hii inaweza kumdhuru pia directly Diamond Platnumz na kuweza kuharibu pia hata career yake ya music, kwa sababu atawekeza muda mwingi sana kuweza kufikiria.
Katika masuala ya kimapenzi na kuto kufikiria katika production ya mziki mzuri ambao huu utaendelea kumfanya endelee kustay katika soko la kimataifa kwa namna moja nyingine, kwa sababu ngoma yake ambayo ameachia right now ya Komasava imeendelea kufanya vizuri zaidi na kwenda kumfungulia milango siku hadi siku. So hii ni njia ambayo imetokea hapa, kwa hiyo means inabidi aishikilie hii njia na kuendelea kupave the way njia nyingine, ili kuhakikisha kwamba anakuwa na mazingira ambayo ni mazuri zaidi yeye kuweza kuanza kuperform kwenye maarena makubwa kama zile tu arena in England, lakini pia na sehemu zingine kubwa zaidi, mafestival makubwa ambayo anajaza idadi kubwa ya watu na pia tiketi zake kuanza kuwa sold out kwa kipindi chote. So kuna jambo kubwa sana ambalo of course litakuwa linasababisha mziki huu uendelee kutrend, ingawa tu kama Diamond Platnumz ataweka nguvu kubwa sana katika masuala ya kimapenzi na kuweza kufocus katika kazi zake ambazo hizi huenda zikaweza kumbadilishia maisha yake completely kwa asilimia kubwa sana. So hili ni jambo ambalo limeweza kutrend kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wameweza kushangazwa na maamuzi ambayo ameweza kuchukua Zuchu kwa kuweza kujali mapenzi kuliko kujali utu kwa namna moja nyingine, na plan ambayo Diamond Platnumz yuko nayo, kwa sababu maamuzi ambayo amechukua Zuchu ni maamuzi ambayo ni magumu, naweza nikasema, ya kuanza kufikiria kwamba huenda hawezi kwenda kwa mganga na vitu kama hivyo, aanze kumshika Diamond Platnumz na kumuendesha. Vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo of course ni negativity fulani ambazo ziliweza kumshika, negative thought, na hii ndio inakupa picture kuweza kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa right now akiteseka kwa asilimia kubwa sana na jambo hili ambalo limekuwa liki happen na haswa likimhitaji Diamond Platnumz kuweza kushusha moyo wake nyuma au kurudisha moyo wake nyuma kwa namna moja nyingine, kuweza kumwelewa Zuchu mantiki yake anahitaji nini haswa katika swala hili la kimahusiano kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu sio nzuri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huenda ikadistort pia career ya artist ambaye amekuwa akitegemewa sana katika industry right now, na nikimzungumzia Diamond Platnumz kutokana na kazi yake kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya katika industry, lakini pia na ubora wake mkubwa na quality ya product ambazo amekuwa akizitoa, ambazo hizi ndizo ambazo zimeweza ku rise up ile competition au ushindani mkubwa sana na nchi mbalimbali ambazo of course Afrika zimekuwa zikifanya vizuri kama Nigeria, South Africa, lakini pia na nchi nyingine tofauti tofauti. So kuna jambo kubwa sana ambalo Diamond Platnumz inabidi aliongeze katika industry ili kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kwenda viral sana na kuweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi duniani kote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.